Ni kupitia mahojiano yake na Mungai Eve aliofanyiwa Eric Omondi na kuzua yote ambayo yanaendelea kwa sasa. Mchekeshaji huyu toka nchini Kenya kwenye interview hiyo iliyofanyika hivi karibuni alimpigia simu baby mama wake Jacque Maribe, na katika maongezi yao mwanamama huyo akasikika anamwambia Eric live kwa simu kuwa sio baba mwajibikaji kwa mtoto wao tena kwa miaka yote 7. Kwenye maongezi hayo ambayo Eric alimpigia simu kama surprise, na hapo ndipo ikafahamika kuwa wawili hao hawapo sawa kwa muda. Jackie alithibitisha kuwa Eric hayupo karibu na mwanae huyo, akamwomba Eric ataje mwanae anapoishi kwa sasa na mara ya mwisho kumtembelea. Eric akasema mnaishi Kileleshwa, na Jackie akamkosoa na kumwambia kwamba hapana, tumehamia Gigiri. Akamuuliza tena mara ya mwisho kulipa ada ya mtoto ni lini? Sikia hapo kwa ufupi.
But if Mungai is interviewing me and telling me, me and Jackie, we have tuko na nini mbaya sana. We have bad blood, we don't talk.
No, who said that, Eric?
You, yes.
Me.
She said that.
I didn't say that.
We talk, the only thing you do is you don't raise your child.
Why now?
Eric, say that true? Eric?
It's not true.
Do you want me to say it? What do you mean it's not true?
Jackie
Yeah, just say it. Just say it.
hayuko hata sober.
You don't take a responsibility. 7 years.
Does not take responsibility.
7 years.
Jacqueline Maribe.
7 years, Eric, say the fucking truth.
I am.
You,
Why did then I call you?
And now he's saying that he gonna take responsibility of the coming baby, but it's a fake pregnancy.
Eric, which fees have you paid?
Aya.
What does your child do?
Aya. Aya.
Okay, let me ask you, where does your child live?
Kileleshwa.
Kileleshwa where?
I know where my child lives. I visit my child.
You know where your child lives in Kileleshwa.
Yes. Yes.
May I put it to this court that we moved? Do you know where we moved to?
I know you moved recently.
To where?
I don't know, it's still in Kileleshwa. But you moved recently.
Gigiri is now Kileleshwa. Okay, so now your child goes to which school, Eric?
You moved recently. See Rose of Sharon.
When is the last time you paid fees?
Huh?
Ah, Eric.
What
Uh-huh. When was the last time you paid school fee? Answer that one.
did your child have to eat yesterday or today? Eric, stop being a just own up responsibility and shit. It's important.
Mm-hmm. Unasikia, unapewa lecture.
Nasikia maneno.
Take responsibility. I mean, I have done this for 7 years.
Nasikia nimenyamaza.
Unataka nikuje ni mwachie hapo kwa mlango yako uendelee for another 7 years.
Sasa mara baada ya hiki alichokisema Jacque Maribe kumhusu Eric Omondi kutokuwajibika kama baba mzazi wa mtoto wao ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 7, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Eric Omondi aliweka picha hii ikimuonyesha akiwa yeye pamoja na Jacque Maribe way back, na kisha kwenye caption akaandika hivi: tulifahamiana na Jackie miaka ya 2012, nilikuwa nikifanya kazi Radio Jambo na Jackie alikuwa akifanya kazi Kiss TV. Baada ya kufanyika kwa party ya wafanyakazi wa Radio Africa na kupata vilevi, mimi na Jackie tukajikuta tumekutana kimwili. Ilikuwa ni one night stand kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano na mtangazaji wa KTN Bwana Sam Ogina kwa kipindi kile, na tulipofanya mapenzi tulitumia kinga. Mara baada ya miezi miwili Jackie aliniambia kuwa ana ujauzito na nilishangaa na kumuuliza imekuwaje na wakati tulipokutana tulitumia kinga. Jackie akamwambia haijalishi, siku zote mwanamke ndiye anayejua nani ni baba wa mtoto, na yeye Eric ndiye mwenye kichanga hicho ambacho kilikuwa tumboni. Katika kipindi chote cha ujauzito wake hakuna kibaya kati yetu kilichotokea na tulikuwa tukionana, na mara baada ya miezi 4 mtoto tangu kuzaliwa, Jackie aliniita na kuniambia kama anaweza kutoa msaada wa kifedha na kuwa sehemu ya maisha mtoto moja kwa moja. Nikamwomba tufanye vipimo vya DNA kujua kama mimi ndiye baba wa mtoto ili niwe huru katika majukumu yote kama baba. Akanikatalia kabisa ombi langu. Kwa miaka 7 nilikuwa nikimwomba Jackie tufanye vipimo, lakini alikuwa akinikatalia. Sina tatizo la kutoa support yoyote kwa mtoto, lakini kama unahitaji mimi kuwa baba mtoto huyu kihalali, basi tufanye vipimo vya DNA. Huu ni ujumbe wa Eric Omondi mara baada ya interview ambayo alifanyiwa hivi majuzi na Mungai Eve, na kisha kumpigia simu Jacque Maribe ambaye aliweka wazi kwamba hapo sawa na Eric kwa miaka 7 hajahusika kutoa mchango wote kama baba wa mtoto ambaye walizaa kwa pamoja. Sasa hii imeonyesha wazi kabisa wawili hawa hawako sawa kwa muda mrefu sana, licha ya kipindi cha hivi nyuma kuonesha umma kwamba wanapenda. Hawako sawa kwa muda licha ya kipindi cha hapa nyuma kuonesha umma kuwa wanampenda sana mtoto wao. Wawili hawa ilidaiwa kwamba walidumu kwenye mahusiano katika kipindi cha miaka 5 mpaka mwaka 2018 zilipotoka taarifa kwamba wameachana. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.